Wadau, oh, sijui kama mmepata na hii trending video ya Mike Sonko, mahali ambapo Sonko ameendea msichana wake kwa ndoa. Ni hii ni after ame receive news that huyu msichana amekuwa na bwana yake. So watch hii video ndio sasa kutoka hapo tuendelee na tuone reactions za fans walikuwa wanasema nini.
Unanipiga mtoto kwa nini? Unanipiga mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini?
Piga
Hiyo amefura. Hebu kuja pande hiyo vijiti. Kuja pande hiyo vijiti.
Umenipiga, man, you slapped me twice na siku hata na ubaya.
Umefurisha kama mdomo mtoto wangu amekukosea nini?
Nikakuuliza tu, I was asking for breakfast only. Sikuwa ubaya ukanipiga.
Watoto na kusomeshea, rent na kulipia, unanipiga mtoto wa nini? Sisi tukukupiga sasa utasikiaje?
Kasikia vibaya.
Oh, piga mtoto.
I'm sorry, sir.
Na kulipia watoto wako school fees, na kulipia rent, na kulipia chakula, shopping na wafanyia, kila kitu kupiga.
No, I'm sorry.
Why are you beating my daughter?
Nimekosea.
Uko na nguvu kumshinda. Why are you beating my daughter?
Hata nimetoka, nimekuja, nimekaa nimekuja kukaa peke yangu nihisi mko
Nimwache mwisho kama bibi na bwana. Unampigia nini? Lazima la kwanza unaona umefurisha mdomo.
mbele ya Mungu. Nimegusa bahati mbaya na
No, so I'm going to report this case to the police. Kama yeye report, me I report it. I don't nataka watoto waone hii drama.
Sasa.
Wachani, for now just wachana naye. Wewe tuchukue mtoto tuende nyumbani. Ukifikiria kuna bibi utakuja nyumbani na wazazi yako. But next time, my friend, next time unatumia mkono wako kupiga mtoto wangu, I'll deal with you.
I will not. I will never be next time.
Wewe piga mtoto wangu tena.
No, sir.
Ni wani tu nakupatia kwa sasa. Sikugusi next time. Next time touch my daughter again. Utajua uzazi, uchungu ya mzazi ni nini wewe. Sasa na watoto, sitaki kukosea. Let I'm giving you the last warning.
Sorry.
Umenipiga mtoto over 10 times.
No.
Nimekupatia. Funga mlango. Ukijisikia umefanya makosa utakuja nyumbani na wazazi wako. Funga mtu asije kubeba vitu hapo. Hiyo gari utaleta mali kupiga rangi. Iko na shida gani? Steady. Utakuja nayo kwa ofisi Monday. Mtu afanye hivi gari nimekununulia, nyumba na kulipia rent. Lakini si mara ya kwanza, sio wewe utakuja. Utakuja nyumbani. Sawa? Ukisikia umekosa kuja na wazazi wako nyumbani.
So guys, hivyo ndo kulikuwa. And guys, kama ungepita through comment section. Anyways guys, if you're new here, welcome, like this video, subscribe and don't forget to turn on the notification bell for more videos from this beautiful and amazing channel. If you are a new subscriber, welcome and feel at home. If you are a returning subscriber, thank you so much Manzi for always coming and support me. I really really appreciate you so much. Yes, so guys, hivyo ndo kulikuwa vile mmesikia Sonko akisema. Najua wengi watajudge, kuna wenye watasema oh, Sonko ako rude nini nini, kuna wenye watasema the guy amefanya makosa, kuna wenye wataside na the guy, kuna wenye wataside na Sonko. But comments ndo zinasemanga nowadays. So nimepita through comment section and kila mtu was like, yeah, Sonko umefanya kama dada, hiyo ni poa vile umefanya ni fit. Okay, wengine walikuwa support Sonko kwa ile kitu amefanya, because you know GBV ni kitu imekuwa tu like ni kitu imezidi. Kila siku tunasikia watu wamemalizwa, juu ya hizi vitu. Tukisikia mtu amepigwa kofi, tukisikia mtu amefanywa nini, tuna ignore. Hivyo ndo hiyo inaitangwa nini? Hiyo mazoea inakuwa mingi ya kuchapana chapana, inafika to a point whereby mtu ana feel ako comfort kutoa mtu mwingine uhai. And that's why hata Sonko after kupigiwa simu alireact haraka sana juu msichana alimpigia simu akamwambia, you know what dad, mimi nimechoka nikujie. Na akaenda. Umeona vile ame confront that guy mpaka anaomba msamaha. Though nimeona this comment by the way, kuna hii comment ilikuwa inasema mtu akitafuta mtu wa kuoa, tafadhali try to check the background, angalia background yako, alafu tena uangalie kwenye unaenda kupata bibi, cause Kulingana na vile Sonko alikuwa anasema, he was like, I'm doing everything for you. I'm paying rent, I'm doing shopping, I'm paying school fees for your kids. Why are you like, unanichapia mtoto kwa nini? Unanichapia mtoto kwa nini? Na yenyewe mtu mwenye amecomment comment ya kwa watu wakuwa naangalia background, ana make sense. Ana make sense. Sijui kama unaona kama mimi. Kozwe. Yaani unaenda mahali unalipiwa kila kitu na bado uko na nguvu ya kuchapa mtu. Na the funny thing is, nimesikia ati alislap the girl after msichana amemuuliza, what are we going? Okay, what okay, yani watakunywa nini breakfast? Alimuuliza what. Mna get kitu tunasema? Ni kama mtu akuja akuulize like breakfast tutakula nini ama tutakunywa nini? Na mtu akuslap. Wanaume. Wanaume. Let me tell you, kuchapana haimaanishi that wewe ni mwanaume mwenye akili kwa ndoa. In fact, wewe ni dwanzi. Kuinua mkono uchape bibi na by the that girl anakaa ni kama ako pregnant. Imagine. Nani alidanganya wanaume that kuchapa bibi inamfanya feel like ameiva, amefika? In fact, mwanaume anainua mkono kuchapa mwanamke mwingine ni mwanaume useless. Yeye anaweza furahia akiona sister yake akichapwa na mwanaume mwingine. Wanaume tungekuwa tunajieka in that shoe, tungekuwa in a better place. Tungekuwa tunatake care our women wenye tumeoa. But instead, mtu ana feel like amefika. Mtu maybe hata amezaliwa ako na masisters, lakini anapiga msichana wa wenyewe akijuanga bado sister zake wataolewa siku moja. Pacha ile siku kitakufikia ndo utajua. But the guy, zile maneno amepewa na Sonko, ile siku atafanya huyu msichana anyuri, hata yeye atanyurishwa. Hiyo ndo Sonko amemwambia. Na watu wengi like, unajua tunaendanga na the majority, majority, majority. Sonko amekuwa amesapotiwa na almost kila mtu. Almost everyone in the comment section was like, Sonko, Sonko, umefanya kitu ya maana sana. You are the best dad. Mtu hawezi kaa hivi msichana wake akichapwa mahali juu ya ndoa. Na kitu ya kustaajabisha, mtu analipiwa kila kitu like bills zote, hadi chakula, hadi mahali unalala, rent, na bado uko na audacity ya kuinua mkono kuchapa msichana wa wenyewe. Enyewe from that video you could tell Sonko alikuwa amejam. Mwanaume alikuwa amekasirika, but I'm happy that hata hajagusa ule mwanaume. Hajamweka hata hajamchuna, hata hajamkaribia. Hapo ameact as a mature man. Na wazazi wote tukikuwa hivi, tunaweza end hizi vitu. Msichana wako si ati akikupigia simu akikwambia, oh, nimefanyiwa hivi, unamwambia ati we kaa ndoa kuvumilia, ndoa kuvumilia, and then kesho uitiwe mtu wako akiwa ameshafunga macho. Hapo ndo sasa ndo unaanza kuregret. So mimi nina support Sonko. Hata kama ulipiwe anything, hauna ruhusa ya kugusa mtoto wa mtu. Na pia nyinyi guys mtaniambia what you think in the comment section. Do you think what Sonko did was a right thing ku confront the guy? Hizo vitu zote amemwambia. Yeah, mtaniambia pale. Nina msupport. Na if you are out there, uko na sister yako ameolewa mahali, na siku moja upokee simu akwambie that kwenye yako anateswa, anachapwa, Usiwahi kubali akae kule. Like kuna, by the way, few weeks ago kuna video ilitrend sana, and hii video ilikuwa of a young lady mwenye alikuwa ameolewa, and the brothers walikuwa wanampiga, wanamchapa, wakimwambia arudi kwa bwanake. Just imagine, imagine guys, sister yenu amekuja nyumbani, amerudi nyumbani, amwambia that mwanaume anamchapa, anamfanya nini, na wenyewe mnamchukua mnamtandika mkimwambia arudi kwa bwanake. Mnaona? You see? We, anyways guys, that is it for the video. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Tupatane. Bye.